Kilichonileta huku bwana na mambo mengi kidogo, lakini kwa leo nitaongea kidogo na Abdul Misambano kwenye engo tofauti kidogo. Abdul, mambo vipi?
Salama kaka.
Uko fresh?
Sana.
Mzuka?
Sana tu.
Bana, we ni mkongwe kwenye game na una mambo mengi umeshayafanya.
Ndio.
Cha kwanza, naomba utuambie kwa sababu mimi nimepita story mbili tatu huko, ile ASU ilikuwa kuna mwanamuziki ambaye yuko Burundi ndo ngoma yake, lakini sisi kibongobongo tunajua wewe ndo ngoma yako. Ukweli uko wapi?
Kwanza tungerudi nyuma. Alioleta hiyo story ni nani? Je, ni huyo mwenye nyimbo ama ni nani?
Nilipiga story na mzee fulani hivi anaitwa Babu TikTok.
Sefu.
Mzee
Yeah. Mimi ninavyofahamu kwanza Sefu hata Kigoma hajawahi kufika. Kigoma tu hapo ambapo ndio inapakana na Burundi.
Burundi.
Lakini nilivyosikia interview zake alizungumza jambo alafu akajijibu kwamba ni nyimbo ya mwalimu wake, sio jamaa. Mwisho wa interview yenu alisema ni nyimbo ya mwalimu wake. Sasa swali linakuja, toka umeingia kwenye tasnia na unanijua, ulishamsikia mwalimu wangu analalamika kuhusu hiyo nyimbo? Lini? Alishawahi kuja vyombo vya habari mwalimu wangu akaja kusema kama hii nyimbo ni mali yangu, huyu mwanafunzi wangu 1 2 3 4. Imekuwaje yeye? Kuna nini? Lakini nasema mimi nimeanza mziki Burundi. Na kama akasema ni ya mwalimu wangu nasema alhamdulillah, kwa sababu ya Kaisari mwache Kaisari. Kwa hiyo ya mwalimu na mwanafunzi waachie mwalimu na mwanafunzi, kwa kuwa yeye hajawahi kufika Burundi. Sijasema Burundi kwanza mbali, Kigoma tu katika maisha yake hajawahi kufika. Burundi hajawahi kufika. Hata kama ana historia yoyote, kikubwa ingekuwa tumesikia mwalimu wako huyu alomtaja kaja kudai nyimbo ni yake, hapo ningekuwa la kujibu.
Lakini ni bosi wako alisema na anakujua vizuri.
Yule unajua nini? Sawa, mimi nimeimba kwenye bendi yake, lakini ukisema bosi wangu si kweli, kwa sababu bosi ni ule unamlipa mshahara, si ndio? Lakini arudi kule Basata akaangalia, ile ilikuwa ni bendi inaitwa bendi ya hiari. Usajili wa Basata 97 Bablum Dar es Salaam, bendi ya hiari. Sasa bendi ya hiari utakoje bosi wangu? Wewe ni msimamizi tu. Na kwa sababu mali vyombo ni vyake ndio, lakini ukisema bosi wangu maana yake ulinilipa mshahara.
Mshahara.
Lakini hakuwahi katika maisha yake yote. Nimekaa miezi 8 mpaka nimetoka. Alafu kingine, kwa nini aizungumzia ASU? Nimetoa nyimbo ngapi? Nyimbo 4.
ASU si ngoma ambayo
Unisikilize sasa. Nyimbo 4 kwenye albamu hizi 2. Hiyo kelele yote ya Bablum ni albamu tu hizi. Nimetoa ASU yenyewe, nikatoa Hayawi Hayawi, nikatoa Huyu Aniwezi, nikatoa Utapendaje Wawili na Wewe Una Moyo Mmoja. Kwenye albamu hizi 2. Kwa nini ASU?
inamuuma sana eh?
Kwa nini?
Sijui.
Je, nikuulize swali. Hivi yeye, si unamjua ni mwanamuziki? Unaweza kunitajia nyimbo zake hata mbili au moja?
Mimi sema ndo mchongo wa taarab hizi.
Basi utaulizwa kwa mtu yoyote. Lakini nakufahamisha ana nyimbo zaidi ya za kwangu. Ana nyimbo zaidi ya za kwangu mimi. Kwa nini azungumzi nyimbo zake? Kwenye albamu ya ASU ana nyimbo tena nzuri sana inaitwa Katika Watu Tunaheshimiana katika maisha yetu yote ni mimi na yeye.
Au mnyewe mshae kugombana na yule
Na ndio maana nilipata kigugumizi cha kuweza kufanya nini? Kumjibu chochote. Sijawahi kugombana naye. Alafu katika viongozi ambao nilikuwa nawaheshimu sana na mpaka leo mimi na tabia moja, nikisema na kuheshimu hata unifanyie nini nitaendelea kuheshimu. Mimi ni mtu wa kwanza kumwambia ukimtoa Komba katika maisha yangu ya muziki, ukimtoa Komba wa pili ni wewe, kwa heshima. Na hutakuta hata siku moja tule labda kukwaruzana. Mimi ni mshangaa tu. Na kilichotokea ni nini? Ni kwamba inasemekana ama kuna mtoto mmoja yuko Mbeya alikuja kumtafuta Abdul hapa ili afanye remix ya ile nyimbo, si ndio? Yule mtoto akanikosa, watu wakamchukua wakampeleka kwa Sefu. Yuko dogo amerudia ASU, nadhani wa Mbeya. Nilipokuja kuhojiwa hapa, sijui mwandishi gani bwana, kuna dogo, nikamwambia mimi dogo sijawahi kuongea naye wala simjui, hebu nipeni namba. Akapigiwa namba na simu ya mwandishi hapa hapa ofisini. Nikamwambia vidogo, alikupa mamlaka nani? Akasema mimi nilienda kwa babu mmoja hivi kama Mwarabu Mwarabu. Nikajua moja kwa moja ni nani.
Sefu.
Nikamwambia sasa na kushauri kama kuna pesa ulimpa kabla sija react chochote, si ndio?
Inabidi urudishe mzigo wapi? Hapa kwa mmiliki, si ndio? Lakini mwenyewe anajisahau. Mtu wa kwanza kuiomba remix ya hii nyimbo ilikuwa ni Reisi, hajafa. Reisi hajafa. Na aliwahi kurekodi nyimbo na Sefu Kisaudi, nyimbo yake ambaye aliwahi kurekodi na mzungu, akarekodi na Reisi. Reisi akamwambia naomba ASU. Alimtuma Reisi nini kwangu? Akamwambia ASU mimi sina mmiliki nayo. Mwenye mmiliki ya hiyo ASU ni nani? Ni Abdul Misambano. Reisi hajafa, yuko hai, muulizeni. Kwa nini alimtuma kwangu? Na inakuwaje mwaka jana nyimbo nimetoa 97. Burundi ni mbali.
Sio mbali.
Mimi napiga show Burundi kila mwaka, kasoro hapa mwaka wa corona. Kila mwaka. Na huyo mwalimu wangu sasa haishi Burundi, anaishi Rwanda. Alikimbia. Mimi naenda kupiga harusi naye huko. Mpaka nishaenda kupiga harusi kwao na Haruna Niyonzima. Mimi na yeye mwalimu wangu. Je, ulishapata malalamiko hayo? Sasa nilishindwa mimi namjibu nini Sefu? Acha niache tu. Laiti ingekuwa amejibu, amesema mwenyewe mwalimu wangu, ningejibu. Lakini vile vile cha mwalimu na mwanafunzi ni mwalimu na mwanafunzi.
Ah, kwa hiyo nakubali kwamba mzigo ni wa mwalimu.
Si ndio alivyosema yeye? Alisema yeye, sio ingekuwa bana Abduli hajawahi kufanya kazi Burundi. Si ndio? Lakini kaja tu hapa nikaibuka bufu. Si ndio? Mlishapata kesi wapi hiyo? Mlipata hiyo kesi?
Mimi nimekuelewa, umeiweka vizuri sana, lakini kwa nini hapa katikati wanamuziki mkamtoa Nyerere?
Kwanza sisi kwa mimi nasema mimi ni timu Nyerere. Mimi Abduli. Kwa sababu kikao cha kwanza nilikuwepo, walivyokataa tukaitwa Pan Village kule, nilienda mimi, nilikuwa nimetoka Kigoma nikaenda kwenye kikao kile na nikatoa hoja zangu. Niliwaambia tu kama tusitoane povu bure. Ningeomba shirikisho wakae na Bongo Flava. Narudia niliyosema. Kama Bongo Flava hawamtaki Steve, si ndio? Kwa mawazo yangu mimi, kaeni nao Bongo Flava. Au wana taratibu zao, muwasikie nini wanachotaka. Lakini kwa mimi Misambano, kama Misambano, dance, taarabu pamoja na Injili, watu waachie Steve Nyerere. Hayo yalikuwa ni maoni yangu mimi kama Misambano. Na wakati huu nasema maoni, sikupigia simu Nyerere wala sikuna namba Steve Nyerere.
Msambaa.
Lakini kwa kweli niwaambie kwamba maisha ya wanamuziki wa Tanzania, hasa muziki wa dance, Steve Nyerere ameyaishi, anawajua.